Stori ya Shilole kupewa onyo na Mama Dangote baada ya kile ambacho alikifanya kumpeleka mrembo ambaye anadai ametoka Ufaransa kwa Diamond Platnumz, akisema kwamba anamkubali, ameenda pale wakaomba picha na vitu vingine kama hivyo, inazidi kuwa kubwa sana huku mtandaoni. Sasa miongoni mwa watu ambao wameshindwa kukaa kimya na wameamua kutia neno ni ex-husband wa Shilole. Hapa namzungumzia Uchebe. Yeye alichokifanya ameweka video hii. Sasa hii ni video ambayo ni ya muda mrefu sana, kama unakumbuka, ni kipindi kile Diamond ameenda Mtwara na Wasafi, kipindi ambapo ugomvi wake na Clouds umekuwa ni mkubwa sana sana. Na aliweka video hii siku ambapo Fiesta ilizuiliwa kufanyika pale Leaders. So wengi wakawa wametafsiri kwamba hii ni video ambayo Diamond alirecord kuwacheka wapinzani wake Clouds baada ya Fiesta kuahirishwa ama kuzuiliwa kufanyika Leaders kwa kipindi kile. Sasa Uchebe ameweka video hii kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu ameandika, tatizo sio yeye, tatizo muongozo wa aliye naye. Say yeye. Unaona? So anamaanisha hapo kwamba tatizo sio Shilole, tatizo ni Romy ambaye ndo anayemuongoza sasa hivi Shilole. So wengi wamekuja kwenye comments wakimuuliza, kaka, kwani bado unateseka? Mbona kama wenzako washakusahau alafu wewe bado uko nao mpaka leo? Mfano mzuri huyu anaitwa Binti Ali 2019 ameandika, unangoja upate kiki kupitia Shishi, kwanza tulia, janaume zima una mambo ya kike bwana. Shei Marabduli ameandika, brother Uchebe hapo roho yake kwatu, akaweka na emoji za kucheka. Mwingine ameandika, anaitwa Mimo ameandika, kwani wewe kaka si umwache huyu dada na maisha yake? Mbona kila siku unamtafuta, ameshakusahau, kubali yalipita yamekwisha, tena endelea na mambo yako. Tuli ameandika, nilijua tu lazima hutakaa kimya kwenye hili, utapita nalo kama ninavyokujua mpenda kike wewe kaka. Siku hizi hata magari umeacha kutengeneza, kazi kutembelea upepo wa Shilole tu. Mwingine ameandika, anaitwa Catherine ameandika, du, mpaka leo hujatoka kwa Shishi, pole kijana, kazi unayo. Mnyaki OG ameandika, nyie Uchebe ndio nini sasa kumsema Shishi? Comment hizo kwenye post yake. Lisa Ina ameandika, we naye unafurahia nini kwa Shishi kwamba wewe ndio ungemuongoza nini wakati macho yako muda wote yamefumba? Anyway, huyu anaitwa Deborah ameandika, wewe kaka bado unateseka, wenzako wanapendana, umekomaa kila sekta. So ni comments nyingi sana, wengi wakimtoa povu. Mfano mzuri huyu anaitwa Hussein ameandika, na wewe mtoto wa kiume acha mambo ya kike bwana, wewe ungekausha tu, sio kila jambo ulivalie njuga. Umekaa ukaona umkalie kooni dada wa watu, mbona hakuzungumzii wewe unahangaika nini? So comments ni nyingi kama nilivyokueleza hapa. Watu wengi wakimchana Uchebe kwa hiki ambacho amekifanya. Uchebe kwake ni furaha pengine baada ya Mama Dangote kumchana Shilole kwenye public kabisa. Ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram akimwambia kwamba aache mazoea, kile ambacho alikifanya sio kitu sahihi kabisa, na wao ndio maana hata hawakutoa ushirikiano, kwa sababu ukiangalia kwenye ile video Diamond alikuwa amepoa sana, yani hakuwa hata na vibe na huyo shabiki, hakumchangamkia kama ambavyo pengine tumezoea anavyowachangamkia mashabiki zake wengine. Anyway, una mtazamo gani kwa hili la Uchebe hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.